Nimeona ligi nzuri sana kwa maana ya tafsiri ya viwango vya wachezaji. Lakini lazima tubadilike, kuna vitu lazima tuvibadilishe ili ligi yetu iendelee kuwa bora zaidi. Tusiruhusu huu mchezo mchafu wa mtajiri mmoja kwenda kuwekeza kwenye timu zaidi ya mbili tatu. Huu ni mchezo mchafu kabisa. Na ukija ukaangalia, ndo maana ukifanya tathmini ya timu zinazodhaminiwa na JSM zote, yani ni kama vile kuna timu moja wameiweka kipaumbele, yenyewe ndio iende ikafanikiwe kwenye hii ligi.
Ambayo ndio
Ni Yanga, haijajificha hiyo. Ukifanya tathmini ya magoli yote walioshinda Yanga, haya walishawahi kuzungumza wazee wangu. Goli nyingi wamepata katika hizi timu ambazo JSM wanazidhamini, ndio watazifunga goli 5, 4, 6. Hivyo wakikutana na timu ambayo JSM hajawekeza, wanakutana na wakati mgumu sana. Sasa hii ligi tutakuwa tunaiangamiza kama tutaendelea hivi.
hiyo tafiti ya kweli.
Kwani iko wazi? Kuna haja hata kumulika kwa tochi tafiti hiyo? Yaani wewe mwizi anakuibia ndani, unamwona kabisa anavuta shuka yako, anauliza huyu anaiba ni mwizi au mwanangu? Wakati mtu anaiba na mti tena hadi kupitia dirishani. Unasema tena huyu, unajiuliza mwanao asingepita mlangoni. Ni tafiti ya wazi kabisa, haijajificha.
Ni kipi kimekupa ujasiri wa kuitofautisha hii ligi? Ninatamani nipate jambo. Ni kipi kimekupa utofauti kwamba ligi ya NBC 2023 2024 na ligi ya NBC 2024 2025 hii imekuwa ligi bora zaidi kuliko ligi zozote ambazo zimekwisha pita?
Kwanza nataka nikuambie kitu kimoja. Katika msimu wa 2023-24 ligi kuu Tanzania bara imekusanya wachezaji wengi kwanza wazuri, professional wengi wazuri, wenye viwango vikubwa sana. Mfano ukienda Singida pale Black Stars, ukiangalia professional waliosajiliwa hata na Kagera, miongoni mwao baadhi yao wazuri sana. Lakini ukija kuangalia sasa viwango ambavyo vimepatikana kwa wachezaji uwanjani mmoja mmoja, ni viwango vikubwa sana, vikubwa sana. Kwa mfano pale Singida Black Stars, ukienda na Singida nani ile Fountain Gate. Kwanza nataka kuwasifu pia vijana wa Tanzania wengi nao viwango vimepanda sana. Ukimchukulia kwa mfano Salum Kihimbwa, Salum Kihimbwa ni muda mrefu sana alikuwa injured. Lakini aliporudi uwanjani unaona kabisa hii ni quality ya ajabu sana ya hali ya juu. Lakini natofautisha pia, hebu nenda kafanye tathmini pale Simba. Wachezaji wengi walioko pale Simba ni wageni. Lakini umeona kiwango cha Simba mwaka huu. Umeona mafanikio ya Simba ya mwaka huu makubwa sana, zaidi ya sana.
Mazuri madogo
Na naweza kuthubutu kusema kwa mafanikio haya walioyapata Simba ya msimu huu ambao wachezaji wengi wana miezi 6 tu pale klabuni, ni mafanikio makubwa hayajawahi kutokea katika kipindi chote cha Simba. Wachezaji wenye miezi 6 tu klabuni, alafu wameifikisha timu fainali ya shirikisho barani Afrika. Na sasa wanakwenda kuwa mabingwa wa nchi. Tena wanaogopwa, wana kivuli chao tu kinawaogopesha watu, wanatoka baruti.
wanakwenda kuwa mabingwa nchi.
Ndio. Kwani hilo ni swali tena la kulioji hilo? Sisi tumeshamaliza. Waje mabingwa, wasije sie mabingwa.
Ligi hii NBC
Ubaya ubwela. NBC hiyo hiyo na ubaya ubwela.
kwa mechi gani hizi tatu zilizobaki?
Yaani hizi tatu zilizobaki. Wakija sie mabingwa, wasipokuja sie mabingwa, kwa sababu wakija tunatia 5. Wametaka wakutaka 5 zitalala tu. Na wasipokuja si ndio wamekimbia wenyewe. Pointi 3, magoli 3, si hatuna tatizo nao.
Nyinyi mnaomba lipi? Waje au
Tunawataka sana, yani tunawataka sana. Waje, si tunawataka waje. Tumalize hii minong'ono ya barabarani humu tuimalize. Tunawataka tu waje. Tena mimi dua yangu waje tena inshallah, nawapigia hata magoti waje tu pale Taifa. Tukutane kwa nani, kwa Mkapa pale.
wao wana posti kwamba wanajiandaa na mchezo wa Prison Yanga au?
Wajiandae na mchezo wa Prison.
Kwa maana hiyo ratiba kuna tofauti. Simba wanaposti kwamba wanajiandaa vizuri na michezo ya tarehe 15 dhidi ya Yanga, lakini Yanga wao wanaposti wanajiandaa na mchezo dhidi ya Prison,
Katika kitu ambacho nataka kukwambia msimu huu, Yanga kama wana mganga, mganga wao wanaona mbali sana. Kwa sababu wanajua kabisa kwa hii raundi ya pili wakitia timu uwanjani itawakuta dhahama. Tena dhahama kubwa, sio ndogo, itakachowakuta hawatasahau mpaka wanaingia kwenye mashimo ya makaburi yao.
kwamba mganga wao.
Kaona mbali sana. Kaambia kabisa mkitia timu ujue mna kinatukuta dhahama. Sasa dhahama hiyo yeye alitaki baki na uganganye na yeye atafunga mikoba yenyewe.
Lakini mara kadhaa wamekuwa wakitia timu hamfui dafu dhidi yao.
Mimi nawataka sasa mara hii waje. Walikuwa wati maana tutii dafu kwa sababu wamechukua yale makapi wanayo wao. Tulikuwa na yale makapi yao.
Yapi?
Hiyo swali ndugu yangu, sisi tulikuwa na kina Mkude, tulikuwa na kina Chama, walikuwa kina Inonga pale, wanajifanya kama wanajivunja, wao wanatia nyavuni. Sasa sasa hivi kuna mtu wa kujivunja pale? Na waje pale sasa hivi watie mguu waone moto wao. Pale hakuna mtu wa kujivunja sasa hivi. Pale inaitwa mbwa kala mbwa, ukiingiza mguu sasa hivi umekwisha na maji, umekwenda na maji.
Kwa hiyo Chama au ni Makapi
Chama makapi yao bwana. Chama sio alikuwa amemweka huku vyema yake kama wameweka msukule wao. Wewe ukienda pale ukitia hela dukani wanaondoka na umetoa 10,000 ukirudishiwa chenji kumbe zote zimebaki pale. Sasa ndio Chama cha anatufanyia. Sisi tunaona tuna mchezaji mle uwanjani kumbe yeye wa 13 kule Yanga. Sasa sisi tulikuwa tunapata faida gani? Ndio maana wakachukua darasa lao wameweka kule. Wamekwenda wapi? Sio sasa anaenda kuchukua klabu bingwa yule. Kaenda kuchukua klabu bingwa au kaenda kushuhudia klabu bingwa. Kwa hiyo sisi sasa hivi tuko vizuri na waje tu. Sisi tunawahitaji waje sana. Wala wasiwe na shaka. Tunawahitaji kweli kweli, tena tuna hamu nao.
waje?
Tuna hamu nao sana wale mabeki wenyewe wale wacheza mieleka. Yanga beki mmoja tu, lakini wengine wote wacheza mieleka. Kama ule Mpanzu pale, kama tunakutana na wale na Mpanzu ndani. Kila wakati labda wamweke tena Kayoko. Yule hata ukija mtu akimrukia mguu mtu wa kichwa yeye anasema twenzetu anapeta, wamlete tena Kayoko. Lakini kama sio Kayoko refari mwingine. Sasa kila wakati pale yule baka anatoa penalti tu. Yule Mpanzu sikavyo, yani yule Mpanzu kaa umekutana na sida.
Huyo beki mwenyewe ni nani ambaye unamwamini kutoka Yanga?
Mimi Yanga miongoni mwa mabeki ambao nawaadmire kabisa ni yule bwana mdogo Dickson Job. Ile ni beki kweli ya mpira, sio Baka. Baka sio beki ya mpira. Dickson Job ndo beki ya mpira. Tunafahamu eh? Nakumbuka kama kakaangu kuna kipindi fulani Boniface Pawassa ile. Tunafahamu eh? Kimo kile kile, akili ile ile. Lakini kwa yani wamepishana kidogo tu. Unajua Pawasa ilikuwa ni anatumia yani ile discipline sana imezidi kuliko Job. Lakini anafuata miko ile ile kabisa. Kwa mimi Yanga ukiniambia nenda kachague mchezaji Yanga wa eneo la ulinzi, naenda kumchagua Dickson Job.
Eneo la kati.
La kati ya nini? Kwa maana kiungo. Sasa mimi kiungo ni yani Yanga anaenda kumchukua Ucho afu namwacha Kagoma. Si nitakuwa nachekesha. Maana yake ndo yani unaacha limao enda kuchukua mbilimbi. Wewe si mtu wa ajabu kabisa. Siwezi kuunga mboga yangu kwa mbilimbi.
Kwa hiyo baadhi ya wachezaji ambao unawakubali kutoka Yanga ni wapi?
Mimi kwangu Yanga bila kupepesa macho, wachezaji ambao kwangu wananiridhisha na ambao nikiwa naweza kusema kwamba wakija Simba wanaweza kuleta changamoto na wakapata nafasi. Moja ni Dickson Job, lakini pia kwangu mimi, ingawa sasa kwa Simba atakuwa anakutana na wakati mgumu, inawezekana akakaa pale benchi na akasubiri Maxi Mpia Nzengeli. Mimi kwangu ni mchezaji mmoja bora kabisa Na pia kwa kipindi cha nyuma kwangu ilikuwa ni Pacome, lakini kwa sasa Pacome atakuwa na wakati mgumu Simba na utu uzima wake ule na vijana pale walivyowasha ile indicator, huwezi kumwanzisha Pacome wakati yuko Mpanzu, huwezi. Lakini pia huwezi kumwanzisha Pacome kama unahitaji kitu ukaenda ukawacha watu kama Kibu Dennis ukamwacha nje, kwa sababu Kibu ni mchezaji ambaye anaweza kukupa vitu viwili kwa wakati mmoja. Anaweza kukusaidia kwenye defense na anaweza kukusaidia kwenye kushambulia. Vitu viwili vyote kwa wakati mmoja anavifanya. Sasa ukimchukua Pacome, jua umekwenda kutengeneza kitu kimoja tu ambacho kinaweza kukugea matokeo kwa maana ya kurainisha mchezo. Lakini kama unashambuliwa, maana yake utakuwa na wakati mgumu kwa Pacome, sio msaada kwako. Kwa mimi kama nataka timu yangu ya ushindi na hawa vijana wawili na Elie Mpanzu na Kibu Dennis, Pacome nenda kapikie nani wali wanazi. Sina shida na wewe.
Kwa kuhitimisha, mchezo unaelekea mwishoni, ligi ya NBC inaelekea mwishoni, lakini mpaka dakika hii hatumjui nani bingwa. Yaani mpaka dakika hii tunaongea tu, hatumjui nani bingwa, hatumjui nani ataenda kwenye playoff, hatumjui.
Kitabu gani? Wewe unapata kitabu gani ya ubingwa? Labda kwenye playoff. Bora swala la ubingwa zilishaisha hilo. Wewe unajadili bingwa saizi wa nini? Yaani unajadili bingwa wewe hujui kama Simba ndo bingwa.
Pia kutomjua ni ukomavu wa ligi au maana mpaka sasa hivi tunafikiria tu huenda
Yaani hutokujua kwa tafsiri ya uwanjani ni ukomavu wa ligi. Kwa tafsiri ya uwanjani. Kwa tafsiri ya matokeo bingwa tayari yupo.
ambaye ni
Ni Simba tu. Wewe mtu mpaka anafikia hatua ya kukimbia. Eh bwana, wewe huoni hata adhabu hiyo? Unajua unatakiwa ufahamu kitu kimoja, msimu huu Simba kama tembo kapotelewa na mwanawe.
Nakwambia kabisa ukikutana na Simba msimu huu, yule Fadilu, yule acha kafikia. Yule ni kocha. Shai kukwambia ile ni professional. Yaani vile ni viwango vya Barcelona. Umeelewa vizuri? Mimi nashangaa tunapata wapi tabu na United kutafuta makocha ambao hawana uwezo, wakati huku kuna Fadilu.
Hamna historia kukaa na makocha nyinyi.
Kwamba maana Simba. Sasa unakuwaje na kitu bora? Kwa mfano wewe ni Southampton, wewe ni Tottenham, umezungukwa na United, umezungukwa na Liverpool, umezungukwa na Arsenal, umezungukwa na Man City, umezungukwa na Chelsea. Wakitaka kitu bora wewe utabaki nacho? Southampton atabaki nacho? Yaani ima mchezaji bora au kocha bora atabaki hapo? Hawa watu wakazi waweke mzigo, atabaki huyo kocha. Sasa Simba sisi huwa hatukai na makocha, sio kwa tafsiri ya kuwafukuza. Hatukai na makocha kwa tafsiri ya hawa watu wanaonekana vigezo vyao vikubwa au uwezo wao wa kufundisha mkubwa, wanachukuliwa na vilabu ambavyo vimetupita kiuchumi. Unakumbuka hapa aliondoka Kishingo, tulikuwa tunamuita, tumezoea kumuita Kishingo. Si alinunuliwa kwa fedha nyingi akaondoka? Kwani sisi tulimfukuza wewe? Hatukumfukuza sisi. Kwa hiyo si huwa tunauza makocha ambao tunachukua makocha ambao wenye quality kubwa, na ikifikia kipindi wenye mpunga mkubwa wanachukua.
Naomba